Vipo vilio vingi vya wafanyakazi kufukuzwa kazi bila kulipwa mafao yao kwa kuwa waajiri wao walikuwa hawapeleki michango ya wafanyakazi hao kwa mfuko kama sheria inavyotaka. Ipo Mheshimiwa Jaji Makani, hivi vilio sijui umeshakutana navyo, lakini vipo. Ulipokuwa mahakamani uliona hizi kesi. Hivi nilikuwa najiuliza kwa nini tufikie hatua hii? Kwanza hizi fedha umezikusanya, umezikata kwa mwajiriwa, kwa mfanyakazi, alafu hukuzipeleka hata kule NSSF au PSSSF, umezipeleka wapi? Huku mahakamani. One of these days I gonna amend zile rules za uendeshaji wa mashauri ya madai chini ya sheria mwenendo wa mashauri ya madai. Mwezi mmoja hautaisha, nitakuwa nimerekebisha hizo kanuni ili kwamba sasa wale wadaiwa wa NSSF michango ya wafanyakazi mashauri yao yasikilizwe chini ya utaratibu wa summary procedure. Hatutapoteza muda kumbembeleza mtu ambaye ushahidi upo. Hey, why? Who is above the law in this nation? We are all equal before the law. That is what the Constitution provides for under Article 13 of the Constitution of the United Republic of Tanzania. Kwa hiyo hii tunaiweka makusudi. Hivi tunavyozungumza, mimi niko kwenye hatua za mwisho za kugazeti hizo kanuni za kurekebisha sheria mwenendo wa mashauri ya madai, ili hao watu ambao wanashindwa kupeleka michango ya wafanyakazi kwenye mifuko inayostahili, tena wengine wanakata. Nadhani pale na ile faida tutakuwa tunaisisitiza sana kule mahakamani, kwa sababu wewe umekata hii michango, umeikata, hukuipeleka, ulikuwa unaifanyia nini? Huyu sio mtu wa kumsamehe kwenye fidia, inaitwa fidia, interest inaitwa nini? Cost. Ni cost na fidia tu tuweke humo humo ndani. Sasa alikuwa anafanyia nini? Watu wa mifuko, ninawashauri pia muashiriane na DPP, mkurugenzi wa mashtaka, Ofisi ya Taifa ya Mashtaka. Nadhani inaweza kutusaidia kuenforce hivi vitu. Sasa makosa mengine ni ya uhujumu uchumi tu. But why are you occasioning loss to specified authority? So many paragraph 10 ya the sheria hii inaitwa the Economic and Organized Crimes Control Act. Ulikuwa upeleke hizi hela, hukupeleka. Masababisha ile shirika linapata nani loss. Halafu sisi tunakukondoni tunasema huyu ni mwekezaji. Mwekezaji gani huyu? Sisi serikalini tutaendelea kuhakikisha kuwa taasisi hizi na nyingine zinawekewa mazingira rahisi ya utekelezaji wa majukumu yao, yaani majukumu yenu. Na mojawapo ndo hiyo kwa upande wa mahakama. Bunge lilishatunga hizi sheria, zipo na executive ipo ina enforce, lakini yanayoletwa huku mahakamani na sisi tunachukua hatua. Na hivi karibuni tu mahakama ya rufani katika shauri moja ambalo sitalitaja hapa ilieleza hiki nilichokisema hapa kwamba ninarekebisha kanuni zile zinazotengenezwa chini ya sheria mwenendo wa mashauri ya madai kufanya mashauri haya ya watu ambao hawapeleki michango yao kwa hizi mifuko zitekelezwe chini ya summary procedure, utaratibu wa papo kwa papo. Sasa unadaiwa, unabisha nini? Ushahidi umeletwa. Maamuzi yatolewa, hatutakuwa na utaratibu mrefu, sijui kufaili sijui na vitu gani. Of course there will be right of be heard, si ndio? Lakini kutakuwa na summary procedure. Maana wewe uje sasa utuambie kwamba hudaiwi, hudaiwi kitu gani? Na hawa hawaonei hao jamaa. Kwa wanaodaiwa michango na hii mifuko, wao nao ni sahihi kushughulika nao chini ya utaratibu wa mashauri ya madai yanaitwa summary procedure, ambayo yanapunguza kusudi hizo fedha zipatikane ziende zika nani. Kama mnaweka malimbikizo ya michango, mashauri yao hayatafuata utaratibu huu wa kawaida, itabidi ulipe. Nasikia kuna waajiri wengine huko serikalini nao wanakata michango hawapeleki. Nadhani PCCB wataendelea kuwatembelea na kuwashughulikia. Haiwezekaniki, unakataje michango yangu afu upeleki? Shida zinapatikana pale watu wanapoenda kustaafu. Sasa ndio unaona shida. Watu wakisha staafu anaanza kufuatilia mafao yake na mifuko hii nayo inampiga chenga leo hiki, sijui makaratasi gani. Ninyi mlikuwa na makaratasi hayo tangu zamani, mnanidai tena mimi nini? Akili hii ya zamani sijui wanatoaga wapi na wenyewe. Yaani mimi nastaafu kama hivi, mimi nilikuwa nastaafu, alafu mnaanza kusema sijui tuletee hiki tuletee hiki. Taarifa hizi mlizokuwa nazo from the beginning. Na after all, before retirement I did serve you with the notes, 6 months notice. Si ndio sheria inavyosema? Utoe notice ya miezi 6, tunawaletea zile notice. Alafu ikafika mnasema sijui.
Bwana, sisi tungependa hata kile kikokotoo kiendelee kiwa kirudi kwa watumishi wa serikali, kirudi ilivyokuwa. Hakiwezi kikafikia hatua hiyo kama tutakondoni watu wengine kutolipa ile michango kule. That is it. Na mimi naishukuru serikali, namshukuru rais kwamba amekuwa na anapandisha, si ndio? Wewe bwana nani tukuta, si ndio hivyo? Maana kilipokuja wakati ule, mimi I can assure and advise you, if we're going to be keen on the performance of our economy, yani no sooner than later on, na hasa tukitekeleza hii dira ya maendeleo ya miaka 2050 accordingly, tutarudi tu pale hivi karibuni na manunguniko yataisha ikiwa kila mmoja wetu atatekeleza wajibu wake kwa ufanisi ipasavyo. If every one of us will play his part accordingly.